Na hivyo kawaida basa mwenye kubariki watazamaji wote. Hello. Na kama alivyo kawaida basi, Mungu mwenye kubariki watazamaji wote wa Jambo TV.
我唔要。錢啊！
Asante sana Mwenyezi Mungu.
嘅，梗係俾人打過啦。
Na ni stereo pozi tena kabambe, tunakuja kuanza sinema letu Dishine na Star kama hii, ndugu brother mpenzi mtazamaji, tukuja kumpata jamaa na alili starring kwenye harframu.
賣豬
Jina harframu ni Hanki, laki original ni Sammo Hung. Kumbe Sammo Hung ni wale watu wenye na ambao unasikiaga wakipenda kitu wanapenda inaingia hadi damu yao. For example, yeye mwenyewe alikuwa yuampenda Bruce Lee sana, na ikahusika ya kwamba na kweti basi akawa possessed. Imagine hapa ako kwa nyumbani, ni wakati anapatia nguruwe ya msosi, lakini sasa juu ya kuweza kuingiwa na Bruce Lee, eh? Miau! Ish, ni kiulimo nguruwe zinashindwa ni kiuyu ithuri kigima kigima kimzae kimzima kimzima kiko na uchika namna gani? Ako very possessed. Ni mtu mwenye na ambaye Bruce Lee umemwingia sana, anapenda kufanya kila kitu kiu Bruce Lee, kukula anakula kama Bruce Lee, kuvaa anataka kuvaa kama Bruce Lee, kupigana anataka kupigana kama Bruce Lee. Huyu jamaa kwa jina la Sammo Hung. Lakini hapa huwa wanaishi na babake, wanalisha nguruwe kwa wingi tena sana. Na hizi nguruwe ndizo huwaga na train nazo, ati sasa yeye mwenyewe ni Bruce Lee, akikasirika anazitandika wa ha, amjuage mimi ni Bruce Lee. Lakini wakati na ambapo basi alikuja kuweza kukula chakula cha jioni wakiwa na babake, babake alimwambia Uncle Kwong, Uncle Kwong ako na hoteli kubwa sana upande wa pili Hong Kong, na angependa sana kijana yake aweze kuelekea upande wa pili Hong Kong, aende akamsaidia Uncle kwa lile hoteli.
啲嘢。
Tafadhali kijanangu, nguruwe nitaangalia, ninaweza nikamanage. Utaishi hapa kwa kijiji hadi lini? Hai baba, mimi nataka kukaa na nguruwe. Sijali, nguruwe nitaangalia. Wewe ndo upande wa pili Hong Kong. Enter the Fat Dragon title na Cinema. Enter the Fat Dragon. Na wakati na ambapo basi aliweza kufahamishwa aweze kuelekea upande wa pili Hong Kong, jamaa aliweza kuchukua kataru, yani kaboti, na moja kwa moja aweze kuelekea Hong Kong. Lakini akiwa kwa boat ana imagine yeye mwenyewe ni Bruce Lee. Unaona? Ana imagine ya kwamba na kweti basi yeye mwenyewe ni Bruce Lee. Cheki kuandalia watu sasa, hii ni imaginations. Tie ni Bruce Lee. Ha, huku tukiandamana na ma introduction bado akiimagine ya kwamba na kweti yeye mwenyewe ni Bruce Lee aba anacheza. Tie ni Bruce Lee. Sammo Hung, Bruce Lee ako possessed, ako possessed, ndugu brother mpenzi mtazamaji, Bruce Lee umemuingia na utamuua. Bruce Lee umemuingia sana huyu jamaa kwa jina la Sammo Hung. Na imagine ako kwa kabota amebebwa na kabota akielekea upande wa pili Hong Kong, lakini sasa yeye mwenyewe anaona hivi. Hizi ni imaginations. Walala. Okaya. Yes. Twende. Oh. Yeah. Bruce Lee. Cheki. Walana. Rrrr. Uka. Waya. Bruce Lee I say. Ameingiwa na Bruce Lee huyu jamaa kwa jina la Sammo Hung. Twende. Ala, na hizi zote usisahau ya kwamba na kweti yeye mwenyewe hizi ni imagination, bado ako kwa kale kabot Akielekea upande wa pili Hong Kong. Mwanzo babake amemwambia ni vizuri aende akamsaidie Uncle Kwong kwa hoteli yake upande wa pili Hong Kong. Ai, lakini nikakufahamisha yeye mwenyewe huwaga ni possessed sana. Ni jamaa mwenye na basi Ubrusili umemwingia kwa damu na kwa mfupa. Kila kitu hufanya kiubrusili na anajiamini sana jamaa kwa jina Samo. Samo anajiamini sana. Ati yeye mwenyewe ni Bruce Lee. Okabawe. Waya Bruce Lee aba anacheza ako possessed na Bruce Lee. Kuinua mguu juu, kumbe ako kwa boti, akapasua boti ya wenyewe. Ukaha. Amepasua boti ya wenyewe. Director bado ni Sammo Hung. Asante sana. Akapasua boti ya wenyewe. Ati sasa ilikuwa imagination sasa, akaimagine anapigana, akainua mguu juu, akapasua boti ya wenyewe, boti ikazama maji. Lakini hasa kawa sasa hivi amefika upande wa pili Hong Kong. Sasa alikuja sasa kufinya ile maji itoke kwa nguo. Sasa akakaa kama anakojoa. Kijana, eh? Unaweza toka ushago ukuje ukojoe hapa, eh? Utatoa kitu kidogo karao jero wale si kukojoa ni kuwa natoa maji. Oh. Umekula bahati kwenda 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 kama ungekuwa ukikojoa hapo ukiona, eh? Kama ungekuwa ni kukojoa unakojoa hapo ungesikia uzito, eh? Ungesikia uzito ya yake karao jero wale muzira lazima ungetoa kitu kidogo. Alright. Ikawa ndivyo hivyo basi, baada ya kuweza kufika upande wa pili this time round lazima aweze kutafuta basi yenye na basi itaweza kumpeleka hadi upande wa pili kwa lile hoteli la anko yake, anko kwa jina la Kwonke. Asante sana Sammo Hung. Alinunua madizi, ni mtu mmoja ambaye basi anapenda kukula. We ngoja dere. Ni mtu mmoja ambaye anapenda kukula sana. Anapenda kudisha, anapenda kukula sana Sammo Hung. Akaingia upande wa pili basi na moja kwa moja basi lenyewe liweza kumpeleka hadi upande wa pili kwa hoteli la anko yake. Lakini alipata basi limejaa na ni mugishago. Nyamaza wewe. Wakati na ambapo aliingia kwa basi, kumbe basi dere ni shoti waya, anaendesha basi hivi hivi. Kuna kamanzi pale karibu kaguke kakashikilia madizi kakadhani ni gogo hitha. Kalidhani ni gogo hitha. Kameshikilia madizi yake jamaa wetu dishe industry kama hiyo. Haya. Wewe usiongee na driver. Oh. No. Kisikia usiongee na driver usikii. Kumbe kamanzi nako kameshikilia madizi. Kanaguza guza kanafikiria hehe. We nataka kushuka. Eh? Tunataka nini? Nataka kushuka, umeshikilia madizi yangu. Ati madizi sio go. Ah, nilikuwa nafikiria ni go. Ah. Kamanzi kwa jina la Ajana kanatambulika kama vile Jan kanatambulika kama vile Ajan. Address yako nayo hajawahi fika hapo upande wa pili ya Hong Kong. Ni mara yake ya kwanza. Wakapatana na kijana kwa jina la Koho, na Koho ni kazini yake kwa sababu ni mtoto wa yule alikuwa anaenda kwake na hawajuani. Imagine makazi na hawajuani. Akamuuliza ziko wapi elevator hapa? Akamwambia ati elevator. Kwa kuna ka elevator ni stairs. Ti stairs Hong Kong. Ndio. Unatafuta stairs unapanda. Kuna ati elevator, elevator tolewe wapi? Dai lazima kukue na moja, nitakuonesha nikipata moja. Na ni kazini yake na hawajuani. Hawajuani ndugu brother mpenzi mtazamaji. Huyo ni kijana wa Ko. Babake na babake huyu kijana ni brothers, lakini hawajuani, makazi wawili hawajuani. Alright. Asante sana. Nikuja kutafuta location lakini Ko kushindania juu hamjui. Na Sammo Hung vile vile hamjui Ko na ni makazi, ni wote wawili ni makazi. Alright. Ikawa ndivyo hivyo basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, this time round ni kuweza kutafuta hoteli ya Anko Kwang. Anko Kwong. Anko Kwong naye ndio huyu. Kumbe Anko Kwong anauzaga sana sana mambo na tunyama, mitura. Lakini mbele yake kunayo hoteli ya Waturufena. Wakiwa na idhaa Turufena ndio hawa. Kuna hoteli mbili ziko hapa. Unaona? Hoteli mbili ziko hapa. Na ili ufike kwa hoteli yake Anko Kwong, lazima upitie kwa Waturufena. Lazima upitie kwa Waturufena ili uingie kwa hoteli yake Anko Kwong. Na huwaga wanaharibiana biashara sana hapa. Waturufena anahuaga anaharibia sana sana Anko Kwong biashara.
Juu wote wawili wanauza hoteli.
喂，
Alright. Wakati huo kuka kuingia makastoma. Makastoma huwa wanaingia disheni na kama hii wanakaribishwa. Wewe. Ko ni mtoto wake Anko Kwong anajaribu kukaribisha makastoma lakini kumbe watu Rufena hawezi akakubali wapite pale. Ha? Ukisikia Anko Kwong ndio huyu. Haya makastoma kina walikaribishwa kumbe oi ni akina Kenudu, Kemagogo, Meniali na Kanyogote. Ni wa ule mtaa. Naye jamaa wetu akawa ni wakati anafika kamwagiliwa maji. Unajua Bruce Lee wewe, lakini kuangalia kaona ni kamanzi. Naitwa Watrufena. Karibu kwa hoteli ya Watrufena. Kini jamaa wetu kumbe anaenda kwa hoteli yake Anko Kwong.
幾好，
Kadai mimi naenda kwa hoteli ya Anko Kwong. Kuja wewe ni customer, kuja ukule kwa hoteli yetu, huwezi ukaenda kukula na huko. Kuja customer, kuja keti hapa ukule. Kila chakula kizuri, ukienda pale kwa ule mzee yake anapikaga na kamasi. Ati kamasi? Mimi sijakuja kukula. Wakati huo huo alikuwa akamuona kijana, alikuwa anamjua kadai, hey. Samo. Akaamua kumwendea Samo juu sasa yule manzi hataki ati anadhani ni customer. Kwenda kusubuana akafuja sahani yake. Nani wa Trufena na idhaa Trufena okake bwana, unafuja sahani ya nani?
醫生，
We achana na kijanangu anko.
呢個
Kumbe unashirikiana na watu wenyu kufanya hoteli yangu ifilisike. Si ni sahani imefujika. Ati sahani hii sahani lazima ulipe. Nitalipa ni pesa ngapi? Niambie ni pesa ngapi basi nitalipa. Okay, sahani moja ni 2,000. Guy, ati 2,000 kwani ni dazani mzima? 2,000. Si ndio? Sahani ya kwetu inakuwa ya gorofa sana, sio kama hoteli yako. Okay, haina shida nitakulipa. Anko hana maneno mingi. Leta hii pesa.
我俾
Shika bibi yangu. Watu Rufena ni mkali sana. Imagine amelipisha sahani moja 2,000. Aniko kweni hapa kunaendaga aje?
哦，
Hiyo hoteli sasa ni hoteli. Yangu ndio hoteli. Toka. Tatikana haya. Aniko hanaga goli, hanaga goli. Haya, wakakuja sasa kuintroduciwa, huyu ni kazini yako. Guy, huyu, kwani mnajuana? Kai mwaine. Sasa tulikuwa na yeye nikamuulizia njia. We, huyu ni kijana wa anko yako. Haya, kumbe ni kikuzo. Ni kikuzo. Ni aje poa. Na mbona huku niambia? Kumbe Kimakoko, Kanyogote, Kinudu na Meniali wamemaliza kukula. Tumekula pesa ngapi? Mumekula 800.
誒，
Ati 800. Najua tuna pesa ya kulipa na sisi huwaga tunaenda kuadvertise hii hoteli yako kwa TV mara tatu kwa siku, unaonaje? Lazima mlipe, hamwezi mkakula bure. Kimagogo, Kanyogote, Meniali maandika kwa ifukuini. Waga wanaandikwa kwa kitabu. So, fanya vizuri, andika kwa kitabu, tukipata pesa tutakuja kulipa. Tuhamwe.
你嚟，
La sivyo tuharibu hii hoteli. Okay, ni sawa. Kumbe madhi na yeye aliweza kuelewa namna gani? Okay, ni sawa, lakini hiyo nimewalipia. Siku ingine mkikuja muende kwa ile hoteli mkule na msilipe. Elewa sasa anataka ati hoteli yake Anko Kwong ikuje kukuliwa bure. Akwambia nimewalipia hiyo, lakini kesho mkuje mkule kwa ile hoteli ingine na msilipe. Kai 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 makana manana ngoma ishi. Hakufurahia ikawaje? Sasa anataka ati waweze kutoshana na Anko. Anko Kwong. Anataka waweze kutoshana na Anko Kwong, hoteli ya Anko Kwong iweze kususiwa. Jamaa tunaye ndio huyu sasa anaweka picha za Bruce Lee upande wa pili. Anauliza Anko, unaona namna gani? Tunafanana na huyu jamaa.
哦，阿龍啊，
Anko, mimi nataka kuwa akaambiwa sasa wewe utakuwa ukiamka 6. Ai, hey, 6. Nimezoea kuamka saa 11. Nafanya urako hata saa 11. Si ndio? Mimi naamka saa 11 nafanya urako, alafu saa 6 anaanza kupatia nguruwe chakula. Jamaa wetu akapatiwa kazi kwa ile hoteli. We, nani amekuitisha hii? Si ni wewe umeitisha supu ya matumbo. Na nimekuletea. We, mimi sijakuitisha supu ya matumbo. Ni iko wapi supu ya matumbo? Gai, wewe ndio ulikuwa umeitisha. Haya, kaibu hana ine. Kumbe kuna kike kwa jina la Sumei na Ajan ni masisters wanafanana. Hii ni yako, wewe ndio ulikuwa umeitisha supu ya matumbo. We, kwa nini imechokora chokoro hivi? Mimi sitaki hii. Haya, si ni supu ya matumbo, si unatengeneza tu hivi. Iko sawa. Sitaki. Sitaki. We, kwa akakuingilia akauliza nini kinaendelea. Imagine huyu jamaa ananipatia supu ya matumbo imechokorwa. Huyu anaitwa Sumei. Ni customer sana, huwezi ukampatia hii. Enda ubadilishe.
Pole sana, ni mgeni, hajui mambo na hii hoteli, ni mgeni sana. So atakubadilishia. Okay, najue mimi ni customer. Enda ubadilishe. Mubadilishie. Mubadilishie. Wakati huo huo sasa akakuingilia nani? Sistake. Sistake Sumei anatambulikana kama vile Ajan. Na wanafanana sana. Utakula nini?
哇！做咩咁大聲喎？
Ni wanafanana sana, ni masisters. Haya wewe na urenda ki? Wacha sasa Samoa muangalie kajua wewe niko kuonete. Wewe ndio ulikuwa umekataa na madizi yangu kwa basi. Kai. Ni wewe, ulikuwa umeshika madizi yangu, ulikuwa unafikiria ni ngo. Ulikuwa unafikiria ni ngo. Ni huyu tulikuwa na yeye alikuwa anafikiria ni ngo. Lakini jamaa yetu naye upande wa pili sasa akawa kunaye customer ameitisha chakula. Akabua shika hii karatasi ni address ya mahali na ambapo utapeleka zile chakula. Kunao customer wenye ambao wameitisha, huwaga wanafanya free delivery. So jamaa wetu akaamua kupeleka zile chakula. Wakati huo huo wakakuingilia Kafuaka wakiwa na Miguongo. Na Kafuaka na Miguongo wamekuingilia hapa kwa sababu huyu jamaa kwa jina la Ko, kijana yake Anko ni mchoraji. Na kumbe kunaye gaidi anatambulika kama vile Afei. Na Afei anataka huyu kijana aweze kuchora michoro fulani yenye na ambayo basi kunaye Professor Park mwenye na ambaye anapenda zile michoro sana, na Professor Park atakuingilia hapa kutoka upande wa pili England, na anataka zile michoro. So Kafuaka na Miguongo wakatumwa na Afei wakuje kumuita huyu kijana, lakini kijana hataki kuchora juu anaambiwa aweze kukope zile michoro achore, na anajua ni hatia kukopi, wajifanya hatia kwamba na kueti ni original. Alright. Naye Samu upande wa pili this time round yapiga drao kuweza kutafuta mahali ambapo amepatiwa chakula aweze kupeleka. Amepatiwa chakula aweze kupeleka sehemu fulani, na sasa elewa hajui ala zenye hizi vizuri. So imebidi ndivyo hivyo aweze kuja na karatasi, anaangalia building, anaangalia naangalia inaitwa Afya Center. Afya Center. Wakati huo akasikia wai Aishi na napenda sana kujifanya Bruce Lee. Oh. Aishi mukaiya Bruce Lee akiwa inadi. Ngoja ngoja. Hamwezi mukaiba Bruce Lee akiwa inadi. Hamwezi mukaiba Bruce Lee akiwa inadi. Sasa ni kuweza kufuata wale magaidi. Mnawezaje mukaiba Bruce Lee akiwa inadi? Magaidi kufika hapa, elewa ni wale wa Kayole. Tumefika kwa chochoro. Na nyinyi mmefika kwa chorochoro mkiwa na Bruce Lee. Wa, na wewe lete bagiko. Haya. Unajua bogi ya Katero. Takasirika. Elewa sasa anajifanya Bruce Lee. Chugeni. Haya. Oka. Haya. Twende. Twende. Bagiko lete. Nasikia? Kuja hapa. Haya, kuja hapa. Wizi staki. Raia wakafurahia sana hii kama jeshi ya Kayole imetusumbua sana. Okay, kijana unajifanya wewe ndio abande hawa eh? Katai hawa walikuwa wanaiba. Hata kama wanaiba, nani amekuambia uweze kuchukua sheria mikononi mwako? Nani shahidi? Ni mimi. Mimi Gevene nimeona watu wameiba kibeti. We nyamaza. Unajua ni polisi utasema umeona wakuitishe kitu kidogo. Hawacha niitishe, si nimeona wamemuibia madhe fulani kibeti. We nyamaza, utaitishwa kitu kidogo na sina. Twende nyumbani. Kurudi upande wa pili kuchukua chakula. Oi, huku atajua ni mtaani, ni Nairobi, ilikuliwa kitabu. Hata kuja ambia anko. Tishia hiyo. Mimi niliziweka hapo nikakuta zimekuliwa. Sasa wewe, hii kazi tutafanyaje na wewe? Hiyo ni hasara ya pesa ngapi? 800. Na naona venye na pole anko, nitajua mahali nitatoa zile pesa. Nitajua mahali nitatoa zile pesa. Lazima nijue mahali nitatoa zile pesa. Haya, akatokeleza upande wa pili sasa ati amejua mahali nitakuja kutoa pesa. Akasimama nje ya hoteli. Hapa kuna fortune. Jackpot, jackpot. Kumbe sasa anasema jackpot na hawa ni CID. Na elewa jackpot ni mambo na gambling. Na gambling imeonywa huku.
咩話？
Ati unasema kitu gani? Jackpot. Oh, jackpot, yeah. Unasema jackpot, yeah? Si ndio? Ingia ndani upate jackpot. Jackpot. Na elewa sasa anasema jackpot ni msosi. Kijana. Sisi ni CID. Sijaona kitu, sijaona kitu. Sijaona kitu. Nionyesheni kitambulisho tena. Sisi ni CID. CID. Kwenda kurudisha yani ashachukua. Kasoma CID, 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 CID. Okay, kijana. Ushaisikia mambo na CID eh? Ati unasema jackpot, kwa hivyo nyinyi mnafanya gambling? Mnafanya gambling?
Na unajua gambling hapa ni kinyume na sheria eh? Kijana.
邊個快呢？
Mimi sikuwa nasema hiyo jackpot. Ati ulikuwa unasema hiyo jackpot? Yeah. Ulikuwa unasema jackpot gani? Kaa vizuri kijana, wewe utalala ndani eh? Kaa vizuri. Kaa vizuri tukubore. Abade, hebu chungulia. Kwenda kuchungulia hoteli, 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 hoteli. We, afande, huyu ni mwenda wazimu, ni hoteli, twende. Si niwaambia ni hoteli, ni jackpot. Okay, mjinga wewe. Kama ingekuwa ni jackpot wangewekwa ndani. Kuja kutazama akaona ni hoteli. Ni hoteli. Ni hoteli.
喂，買度做咩？
Ah, ulikuwa wapi?
蛇王啊？
Ah, nilikuwa natafuta customer, ingia ndani, alikuwa anakuhitaji. Alikuwa anakuhitaji. Alright. Ikawa ndivyo hiyo, siku nenda siku rudi, jamaa wetu bado ako upande wa pili. Na akiona picha ya Bruce Lee pale hawezi akapita. Sasa alikuja kuona Bruce Lee, kumbe anafanyaga goggles. Akakuta Mzee Batia. Kamuuliza goggles hii unauza pesa ngapi? Kavalia. Kapatiwa kioo. Sasa akauliza nafanana na ule. Kumbe Mzee Batia badala aone Bruce Lee anaona nguruwe. Nani? Kaangalia nguruwe. Aha, hamfanani. Atifanani? Eh. Akatafuta zingine. Ehe. Akachukua za black. Alright. Kapatiwa kioo. Okay. Tunafanana na ule. Nero Mzee Batia anaangalia nguruwe. Tunafanana na ule. Kaangalia nguruwe akaona yeye mnafanana.
呢度都
Eh, iko sawa hiyo, iko sawa. Iko sawa, tunafanana na yeye. Na Samo anaongea kuhusu nani? Anaongelea kuhusu Bruce Lee. Kapo hiyo mnafanana kabisa, uko chojo. Angejua wanafanana na nguruwe, akauliza ni pesa ngapi, akaambiwa ni 188 188 shilingi nyanya. 1 2 4 5 6 7 8. Sawa. Bas. Kakaa kaangalia sasa wanafanana na nani? Na Bruce Lee. Alright. Kumbe kijana wake alikuwa na yeye ndio huyu. Alikuwa ameanza kumletea shida. Wewe kazi yako ni kulala. Eh? Kazi yako ni kulala. Si unafaa kuamka mapema unafanya kazi. Unahudumia makastoma. Mbona uko hivi? Wakati huo huo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, Kimangogo, Kinudu, Meniali Kanyote. Oh, ulituambia leo tukule ile hoteli. Eh, ndani mkule huko na msilipe. Eh, ndani mkule huko na msilipe. Leo sasa ni watu tufena. Bas, akajua huko mtakula hakuna kitu mtalipa. Anko leo amefilisika. Alright. Na chama wetu sasa ni kujifanya Bruce Lee. Bruce Lee. Alright. Bruce Lee. Mwenye natia. Niko aje ki Bruce Lee sasa. Ako possessed na Bruce Lee, anajiangalia anaona yes, mimi mwenyewe ni Bruce Lee. Yes, wacha niweke hizi hapa. Oh. Yeah. How? Bruce Lee. Mimi Bruce Lee, nyinyi nitawatandika wote. Venye tu Bruce Lee alikuwa anafanya. Wa, kabu acha kusema we. Unasema we na customer wamejaa huko kwa hoteli. Unafanya nini hapa? Ah, sikuwa najua. Twende kwa hoteli. Unanionaje? Si mimi ni kama Bruce Lee. Kabu ndio ni kama Bruce Lee, lakini sasa tunafaa kwenda kwa hoteli. Unakaa Bruce Lee kabisa. Mtu anaweza sema ni Bruce Lee ama brother yake. Lakini twende kwa hoteli. Alikuwa anatuhitaji. Kuna customer wameingia. Masaa ya training sio sahihi. Twende kwa hoteli. Kumbe kwa hoteli sasa ndio hawa Kimangogo, Kinudu, Meniali, Kanyogote wako hapa. Na leo hii era hawalipagi. Ni kabla ya wenye na ambao hawalipagi.
咩啊？
Tumeshiba. Sasa ni wakati wa kuenda. Twendeni. We, mkikula lazima mnalipa. Haya, hata tulipe. Sisi.
係咁。
同你賣埋廣告，話你呢棟嘢正，咁就乜？
Lazima mlipe kwa sababu mmekula.
哎呦，
Haya, tia mutalipa chakula ya nani? Hamujui naitwa ni kwa iguayo.
企
Haujui akina Kanyogote, Meniali, Kimangogo, Kinudu, sisi hatulipagi.
唔知
Na sisi waga tuna advertise hii hoteli yako kwa runinga kila siku mara tatu.
聽住
Unataka tuende tuseme hii chakula yako unapika na sumu? Eh?
紅
Tutaambia watu unapika na sumu na hakuna customer atai kuja hapa, so hii hatutalipa. Hatuwezi tukalipa. He, he. Imagine wamekula 1500. Imagine hiyo ni hasara mtazamaji.
呢度呢度唔係
We, ati mtu alipa? Nasema mlipe sasa kwa akakuingilia. Haya. Ne Kanyogote guthaka nake we.
我識
Unacheza na Kanyogote. Akawekerwa. Kuja hapa. Wale Wakaanza kumtandika kwa kuja unacheza. Wacha sasa Bruce Lee kuingilia akapatwa moja. Kai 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 kai. Umecheza na ule mbaya. Kabua usipigane. Tafadhali usipigane. Oh. Ni anko amesema nyinyi mlipe. Lipeni. Haya, manono. Mimi nilipe ng'ombe hii. Siwezi nikalipa. Okakehe. Twende sasa. Samo akakasirika sasa. Mnajua mnacheza na Bruce Lee. Mnajua mnacheza na Bruce Lee. Alikuwa anadai, "Oi usipigane." Naye kijana anasema, "Piga kabisa." Kai kai huko kwa mudu muru. Wakatoa silaha kwa jina Dragon. Leta hii kwanza. Bruce Lee alikuwa anapenda sana kutumia Dragon. Ukai. Kujeni, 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 kujeni. Ko anadai wapiga kabisa. Alikuwa anasema, "Woi, wacha kupigana." Ko anadai piga kabisa. Urabio na kare ka hoteli rio gaikia na guku. Ukaha. Ukanjikira. Kenya kamezidiwa kana tupo upande wa pili. Kai, kai mari oru ati haya. Tane twehere haha. Kitanzi bado. Kimangogo ukanyogote midiari. Ukai. Weya. Twende, twende. Ukai. Ah. Kulipa, mutalipa. Hii hoteli si mnakuja kukula hivi hivi. Twende, pokea. Yes, I warada. Yeah. Twende. Oka. Osa. Walala. Kanyogote. Wapasua meza. Hey guy. Ay, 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 ay. Muwezi mkatupiga kijiji kizima. Nyinyi mmekuja kijiji kizima. Kulipa mutalipa. Nani mdosi wenyu? Huh? Why? Kuja hapa. Kaa vizuri, kaa vizuri. Pesa, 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 pesa. Nitalipa. Pesa. 1200. Hata sio rehe. Mimi ndio nitahesabu 1200. Yes. 1200. Niktasheji. Torokeni na msiwahi kuja hapa. Lakini anko hakufurahia. Nita pesa ciaku. Akadai umeitisha pesa. Nweka wega muno. Yani wewe ni Bruce Lee kabisa. Kijana na mlake mjone do. Angalia sasa. Umeitisha pesa ya chakula lakini umeharibu meza za 2000. Stulu ya 100. So ni hasara mumeleta. Wewe na wewe sitaki kuwaona tena. Sasa hii ni hasara gani mumeleta hapa? Ha? Na wewe kwanza unamwambia godha fiyo. Unamwambia goka kabisa. Sasa angalia, meza ni ya 2000, mmeitisha 1800. Kina kata hivyo wametuzoea hao magaidi. Sitaki kujua. Sasa mmeharibu kila kitu. Anko tumekusaidia. Hiyo sio kusaidia, ni kuharibu maneno. Sasa kijana yake anko alikasirika, kijana kwa jina lako. Akaona babake ni kana kwamba hanagi jambo mzuri kutoka kwake kijana. Sasa kijana akakasirika na akaamua kutokelezea mtaani this time round aweze kutafuta janta, aweze kutafuta job. Na kumbuka kunaye Kafuaka na Miguongo, ndio hawa. Kafuaka na Miguongo nikakufahamisha ni magaidi wake jamaa anatambulikana kama vile Afei. Na wanataka huu kijana juu yeye ni artist, ni mtu mwenye ambaye anajua kuchora sana. Aende akachore mchoro fake wenye nabao wanataka kuweza kuhusia Professor Park. Kamuuliza unafanya nini mtaani? Kijana akadai unajua sina kazi. Siku hizi nimekaa bila kazi juu tulikozana na babangu. Akaambiwa kuja tukuoneshe kazi. Kazi yenye tulikuwa tunakuitia bado iko. Elewa sasa nikafuaka na Miguongo. Kabu ingia kwa gari. Twende nikakuoneshe kazi. Kazi bado iko. Kazi bado iko. Akajisunda upande wa pili ndani ya dinga na fasta fasta sasa niweze kuja kuoneshwa mahali ambapo atakuja kuweza kufanyia kazi. Na anajua ya kwamba na kweti kuchora michoro fake ni hatia. Na haufai basi kuweza kuwa ukichora michoro fake. Ko anajua vile. Lakini magaidi wako na haja sana aweze kuchora mchoro fake. Juu kupata mchoro original ni vigumu sana kupata mchoro original. Sasa wanataka achore exactly kama ule original, lakini yeye ni akijua ya kwamba na kweli anachora mchoro fake.
啊，
Sasa alifika kwa zile territory za hawa akina Kafuaka na Miguongo. Kauliza, hii mko na maskani kubwa sana. Hii mna maskani nene mno.
咁大間貨倉㗎？
Au kama mko na maskani kama hii, wakamwambia sasa hii maskani ni ya mdosi wetu anatambulikana kama vile Ninth Uncle Afei.
嘅，
Okay, ni kazi gani mumeniitia?
打咯，我啲咩話啊？
Kazi ya kuchora. Haya. Oh, mnataka nichore? Kuchora nitachora, sikatai. Kuchora nitachora.
使靈
Kabo sasa hii ukichora utakuwa ukilipwa vizuri sana.
Wacha ile kazi ya hoteli ulikuwa unafanya. Tunataka uweze kufake huu mchoro, uchore exactly kama hii. Lakini akajua mwenye alichora huu mchoro alifanya kazi ngumu sana. Nikiweza kufake ni vibaya, so hii kazi sitafanya, ni hatia.
啊，
Siwezi nikachora, hii ni hatia. Cha hii kazi ikae, nitatafuta kazi ingine. Sasa Kafuaka na Migwako hakufurahia we, tumudhondeke tumtandike. Lakini Kafuaka akatai ke, hakuna haja.
實證
Huyu nitakuja kufanyia jambo lenye na ambalo ataishi kujuta.
佢
Tumembembeleza sana. Nitakuja kufanyia jambo lenye na ambalo ataishi kujuta. Warande. Ikawa ndivyo hivyo basi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, hakuna lingine. Kumbe nao kamjeshi wa Githogoro akina Kimangogo, Kanyogote, Kinudu, Miniali ndio hawa walitandikwa. Leo hii wamekuja wakiwa wamejitayarisha. We, wacha watu Rufena waweze kuona vile wakiwa na bwanake wakatoroka. Kimangogo, Kanyogote, Miniali, Pop, Kinudu wakakuingilia. Leo hii alikuwa Kosoru, ako peke yake. Ako wapi huyo jamaa mnono? Huyo jamaa mnono ako wapi? Ayuko. Oh, ayuko, haribuni kila kitu. Toko kako muraga. Kila kitu kwa hii hoteli kiweza kuharibiwa. Oi, anko, hoteli yake ikaanza kuharibiwa, maskini wa Mungu. Wale vijana hawana huruma. Cheki, wakaanza kuharibu kila kitu kwa hoteli lake anko. Yai. Ai, kila kitu kwa hoteli yake anko wakaanza kuharibu. Anko hoteli yake ikaharibiwa disha na kama hii. Na Sammo Hung hayuko, maskini wa Mungu. Kisha wakampepeta anko. Anko Kwong wakamwekelea vita ingine hujawaiona na wakaharibu hoteli lake Anko Kwang.
做咩啊？
Ah, twendeni sasa. Bana cheza na kamjeshi ya Githogoro. Oi. Hoteli lake limeharibiwa na amepepetwa. Na hapa ndipo mara na babu basi huwa anatoa unga. Samo kufika akapata kinyume na matarajio yake, tayari hoteli ni kuisha. Anko ameundwa vita. Anko! Oyai. Nini? Anko akamwambia ni wale vijana. Guy, wacha niwakute. Wale vijana. Ndathi kumora. Usiende. Hakuna haja. Fanya vizuri kijanangu, rudi kwenye manyumbani ukafanye kazi ya nguruwe. Mimi hii kazi ya hoteli niachane nayo. Tafadhali.
我翻去
Rudi kwenyu. Enda ukaendelea kufanya kazi ya nguruwe. Hii kazi ya hoteli mimi nimeisare. Sitakuja kuifanya tena. Na juu niko na savings zangu, nitatafuta kitu ingine cha kuweza kufanya juu hii ni hasara. Na nimezeeka tayari. So kijana, wewe mwenyewe nenda nyumbani ama utafute kazi hapo upande wa pili Hong Kong. Alright. Ikawa sasa hivi hakuna kazi kwa lile hoteli. Sasa Sammo Hung akaanza kutafuta kazi kwa hoteli ingine. Juu aliona kurudi ushago sio leo. Kumbe kwa lile hoteli lenye ambalo anakuja kuweza kutafuta kazi, ndipo mahali na ambapo akina Ajana na Sumei huwa wanafanya kazi, wale masisters. Na hapa ndipo Sammo Hung anakuja kutafuta nini? Kazi. Alright.
咁啱啊！
Ni aje poa poa. Wa ni wale mamanze masisters. Kika kwa jina la Ajana na Sumei.
我嚟見
Sammo Hung akamwambia mimi nataka kazi. Kai unataka kazi eh? Taongea na mdosi. Four Eyes. Huyu ni best yangu sana. Anafanya kazi ya hoteli. Kijana unaweza ukafanya kazi gani yoyote? Kata hii ni mzuri sana. Twakinora muno. Unaweza ukaosha vyombo. Bora tu kazi. No dhabido. Jamaa kadai ndio. Okay, tafuta siku yenye nabo utakuja kuanza kazi. Sammo Hung akasema sio kesho, saa hii, saa hii. Saa hii, saa hii. Okay, we muoneshe mahali na ambapo atakuwa akioshea vyombo. Huyu jamaa mgeni. Haya, Four Eyes ndio huyu. Ni manager kwa ile hoteli. Ni manager kwa ile hoteli ingawaje kuna mwenyewe. Ni hoteli kubwa sana, ni hoteli yenye ambao basi kuna makastoma wengi sana, ni hoteli yenye ambao watalii huwa wanakuja. Lakini cheki upande wa pili kuna wazungu.
Hey, you have beautiful.
You are beautiful. Unaonaje Kashwiri? We, Kashwiri, mimi ndio manager. Sio vizuri kuharasu watu wangu wa kazi. Haya, hawa wanacheza na sisi kwa sababu sisi ni wazungu na ni Wachinese wanajua kuvua. Mzuri. Kuja hapa wewe. Hapa, kuja hapa.
Manager akaenda. Unaliga kwa sababu kuna kitabi na unajua kung fu, si ndio?
哦，
Unajua kung fu? Kadai hapana, sijui kung fu. Ati hujui kung fu? Wacha nikuambie, kung fu ya China iko chini. Boxing ya wazungu iko juu. Kung fu ya China iko chini. Nikimarauga ati kung fu ya China iko chini. Wacha Samoa asikie vile. Kai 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 kai. Na wanacheka. Kung fu ya China iko juu. Umeigua? Haya, kwani wewe ni nani? Okay, waambie juu Samahong hajui Kizungu.
I tell you,
中國功夫。
Waambie kung fu ya China iko juu.
功夫
Kung fu ya China ni number 1.
Number one.
Number 1. Hapana, wewe toguo tai. Vita yenu ndio iko chini. Kama mnataka tupigane twendeni nje. Wakatoka nje. Wale wazungu wanadai wanajua vita. Gashuire na Kemito. Okamwanake. Samu akajua nyinyi kujeni. Ngoja niwaoneshe kung fu ya China. Kung fu ya China. Kamuni. Kujeni, kujeni, kujeni. Gashuire. Kuja hapa. Sema kung fu ya China iko juu. Iko juu, iko juu. Yaani, torokeni. Sasa manager akampenda sana jamaa wetu. Hey, we mwega, we mwega. Wewe tumekuajiri kazi na utakuwa ukilipwa 500 kila siku. Utakuwa ukilipwa 500 kila siku. Wakati huo huo ikawa sasa Kona yeye baada ya kuweza kutafuta kazi sana, alipata kazi ya kuweza kuwa taxi driver. Ameajiriwa akawa taxi driver. Sasa Bafana Bafana alimpatia kagari kake aweze kuwa akibeba taxi nako. Unaona? Nerawa sasa akina Kafuaka na Miguogo walidai ya kwamba na kwetu watafanya revenge. Walidai ya kwamba na kwetu watafanya revenge. Ukisikia Professor Park ndio huyu. Tajiri juu ya matajiri, mbele ya matajiri. Na ni mzee mmoja ambaye anakuwa na ulinzi wa hali ya juu tena zaidi kwa sababu ako na masinales watatu. Niga, Mwingereza na mzungu. Unaona? Profesa ndio huyo. Tutakuja kuweza kuelewa story kuhusu profesa. Wakati huo huo na jamaa wetu akakuja kufanya hesabu yake hapa. Kumbe Kafuaka wakiwa na Miguogo wakakuingilia wakaona, oh, ni uronire wira ũngĩ. Tulikuitia kazi ya kuchora ukakataa. Kafuaka na Miguogo wakaona nani? Ko. Ko. Yaani tunakuitia kazi unakataa. Unaenda kutafuta kazi ya Uber, si ndio?
撞到你
Eh? Hii na uko na kauba kasupu. Eh, uko na kauba kasupu.
起身，
Na sisi Kafuaka na Miguogo tukiitia mtu kazi huwaga akatai.
誒，
Wakaanza kuharibu gari ya wenyewe. Kwa akamwambia sio yangu. Gari ni la Bafana Bafana alinipatia niweze kuwa nikibeba taksi nayo. Akaambiwa ndio, na si hivyo peke yake tutangoa hadi mlango toka. Eh? Tulikuambia utasikia uzito wetu. Wakang'oa mlango. Oi. Na wakakwaruza wakatoa rangi kale kagari. Maskini wa Mungu. Haya. Sisi hatuchezagwi na sisi na tutakusumbua hadi wakati utakubali kazi yetu. Naigwa, mdozi anakuhitaji. Hata ukirudisha mlango tutakuja kuharibu. Naigwa. Kisha sasa mtazamaji, Kafuaka akaambia Miguogo namna gani? Shika hii funguo, peleka hii gari la mdosi. Hii gari ni la mdosi, gari la white ni la mdosi. Pelekea mdosi gari lake. Na unaona venye ambavyo lile dinga linapolea. Mtazamaji angalia lile dinga la white. Miguogo akapeleka dinga kwa mdozi wake. Wakati alipeleka dinga kwa mdozi wake, sasa manager wa lile hoteli lenye na ambalo hoteli yenye na ambayo wa sasa hivi Sammo Hung ameajiriwa kazi, manager akakuingilia. Ndio huyu manager, yani CEO wa ile hoteli akakuingilia juu tayari kuna manager. Na akakuja na gari exactly kama ya kina Kafuaka. Na Kafuaka ako hapa. Kafuaka ako hapa. Hajaenda. CEO wa lile hoteli akakuingilia, akakaribishwa sana na manager Four Eyes. Na amekuja na kadinga ka white kampya, kadinga mpya sana. Kumbe naye kwa anadai namna gani? Kuna vijana wenye namba basi wamekuja kuweza kumake sure kwamba na kwetu wanamharibia kazi. We, CEO amekuja. CEO amekuja, CEO amekuja. Elewa CEO akikuja lazima kila mtu aweze kujipa shughuli.
Hey,
Haya, kona yanadai wale vijana wamenikalia sana. Imagine wameharibu gari la wenyewe. Wameharibu gari la wenyewe. Si ndio na siwezani na wao. Wacha Sammo Hung asikie vile we. Ateke. Nani ameharibu gari lako?
Wananijua kweli? Twende ukanionyeshe. Sasa wakakuingilia. Gari lako ni gani? Gari lako ni gani? Kuja nikuoneshe. Anabeba mlango design na stara kama hii. Nero sasa gari lenye na ambalo walikuwa wamekuja nalo wakina Kafua kalilienda. Likakuja gari la CEO wa lile hoteli. Ah, Samahani akakuja akatafuta nyundo. Kisha akauliza ko, uko na uhakika gari lenyewe ndilo lile la white pale? Gari ndilo lile pale? Ni ile? Eh, ndio ile. Oh, wenye lile gari ndio wamekuharibia gari lako. Na sio gari lake Kafuaka. Yes, akakuingilia. Hii Kafuaka. Ni asaje? Poa. Hii uko na kadinga kampya manze ni kasupu. Hii hebu jigwe rangi. Ha? Eh, ni kampya. Nero sasa Kafuaka nero dinga lao lilitolewa hapa. Akaanza kutoa rangi. Na ni gari la nani? CEO wa hoteli yenye nambao ameajiriwa leo tu. Akaanza kukwaruza rangi. Kafuaka hana shughuli. Eh, unaonaje? Hiyo rangi iko sawa. Oh, hata hustuki. Wewe unaonekana uko na pesa. Kwaruza kabisa, gari sio langu. Unaonekana wewe haustuki, si ndio? Nifanye venye nataka. Eh, fanya venye unataka. Kafua kaneroa dinga sio lake. Unasikia? Anasema nifanye venye nataka. Nifanye venye nataka, akakuja akatoa nyundo. Hii kioo inaweza ikapasuka ukikoka na nyundo. Pasua kioo. Na hii sio hii peke yake. Ngoja, hii nyundo inaweza ikapasua kioo ingine. Akapasua ingine. Na sio hivyo tu, hili gari liko na vioo mingi. Naweza nikasiguka side the other, ama nikuje kwa windscreen, hii inanioma. Nikuje kwa windscreen nipasue. Unaona hata? Eh, pasua kabisa. Samoa nadhani ni gari la kina Kafuaka. Pasua kioo ingine. Unaonaje? Akapasua ingine, akapasua ingine. Lakini Kafuaka hana shughuli juu gari la mdozi wao lilienda na miguongo. Nikitaramaka. Hastuki, enda unitafutie rangi. Eh, pakeni rangi. Haina shida. Nitalipa tu. Mdozi naye ndio huyu. CEO. Akaambiwa tumeajiri kijana mwingine hapa mzuri sana. Oh, mmeajiri kijana mwingine. Mdosi akadai hata nimekuja na kagari. Nimenunua gari mpya, gari supu sana iko hapo nje, nimeipaka hapo nje gari ya white. Wacha sasa manzi angalie, manzi kwa jina la Ajan, angalia one lile gari lenye nambaro CEO anajidai nalo, maskini wa Mungu linapasuliwa vioo. Na Samahong hana haja, yani hana habari ya kwamba na kueti lile ni gari la mdosi. Eh, Hajana akaona acha nifunike hapa. We, kwa nini unafunika? Eh, ndio si ugue na jua. Sitaki ugue na jua. Fungua. Nataka jua. Okay. Eno akeigua rĩu. Nilinunua kagari kasupu sana. Samona ye amepaka rangi, anadhani gari ni la Kafuaka. Amelipaka rangi vizuri tena zaidi. Na Kafuaka kapale tu anaangalia. Hey, sasa tena wanacheka. Eh, watu wanatia. Acha sasa niandike jina. Niandike jina Kafuaka. Sasa ni kuandika jina Kafuaka. Ngoja sasa niandike jina Kafuaka. Yes. Hutakuja kucheza na sisi tena. Ngoja nikuoneshe. Yes. Kutangaza dinga yako. Kafuaka anajienjoy tu juu anajua dinga sio lake. Dinga lenye nambaro ilikuwa wamekuja nalo la mdosi wake tayari limeenda na miguoko. Samahani, wanacheka tu. Wacha sasa tuandike Kafuaka. Tuandike Kafuaka. Kafuaka. Wakaandika Kafuaka. Kafuaka. Akadai, we, mdosi naye anadai namna gani? We, si uchungulie hapo kwa dirisha. Diga mpya, chungulia hapo kwa dirisha uone. Kakari keru. Kakari keru. Hey, gari la mamilioni ya pesa nilinunua jana. Hiyo gari ni mpya sana. Nimepaka hapo nje, chungulia kwa dirisha uone. Gari mpya kabisa. Sasa manzi anastuka juu gari lenye na bado mdosi anajidai nalo limeharibiwa. Sasa hakuja kuchungulia kwa dirisha. Ajana akaweka curtain. Ni keki ulu. Sitaki ugue na jua. Tutaki ni ugue na jua. Kwani limepitia wapi? Fungua hapa haraka haraka. Kwenda kufungulia dinga akapata akina Samahong wamelichafua, wameharibu dinga. Gari yao, gari yao ni acio, ni acio. Sasa akakuja akaamua kutokelezea upande wa pili nje. Mdosi bio bio kufika hakuamini. Sasa Samahong nao wanadai hii itakula pesa mingi sana na itatumia mwaka kuweza kulipea. Mdosi akakuja akauliza, wewe unalipwa pesa ngapi? 500.
Na umesema diga litakula pesa ngapi? Hii, hata siwezi mwaka mzima. Hii ni mwaka mzima mtu aweza kulipia. Okay. We manager, ukate huu mshahara anilipe diga langu. We, hii diga ni la CEO wetu. Ate Samahongo alifaint. Boof. Kapaint. Watu sasa akina Kafueka wakuje kuambia sasa afei venye kaliumana.
你放心。
Ah, jamaa amechafua diga la mdosi wake, akachafua diga la mdosi wake. Lakini sasa ikawa ndivyo hivyo, listo imeuma na vinuzuru. Shida ni kwamba na kueti kube jamaa amekataa kuweza kuja kuchora michoro kwake huyu mzee kwa jina la Afei. Lakini alikuja kufahamishwa kwamba na kueti profesa ako karibu kuweza kukuingilia upande wa pili hapa upande wa Hong Kong. Lakini makosa ni kwamba na kueti hawajapata zile michoro. Ikawaje huyu manager ameongea na dereva wake profesa, amemchota kitu kidogo, ili wakati na ambapo profesa atakuja kuweza kuangalia zile artifacts, zinaitwa artifacts, bidhaa za kitabu, anapenda sana bidhaa za kitabu, aanze kuja kwa duka lake huyu mzee kwa jina Afei. Ikawaje Afei anajua ya kwamba na kueti kuna bidhaa fake, hana bidhaa original. Manager yake akamwambia kwamba na kueti amelipa dere, wakati na ambapo basi profesa ataweza kukuingilia hapo upande wa pili Hong Kong, atakuja kwa moja kwa moja hadi kwa duka lake Afei, na sasa wataweza kumake sure kwamba na kwetu wamemuuzia vitu fake. Lakini akaambiwa hata ukimuuzia vitu fake, ujue ni mtu mwenye ambaye amejipanga, ako na mercenaries, ako na Musura OT, ako na mafighters. So ukimchezea atakuua. Ako na mafighters, ako na mwana Chinese na ako na mwana Hong Kong, yani ako na mwana Thailand, ako na mafighters, ako na Mwiro kwa jina la Musura OT, ako na mwana Chinese na ako na mu British, yani mu British mafighters watatu wenye nabo basi yule mzee kwa jina Professor Park waga anatembea na wao. Kwa hivyo ukienda kujaribu kuweza kumdanganya, yani kumdanganya umpatie vitu fake, atakuua.
你有
Atakuwa, lakini usijali, niliweza kushota dereva wake kakitu kadogo ndio aweza kukuingilia kwa haro duka, lakini huwezi ukamuibia kwa sababu ako na mercenaries watatu wenye ambao ni wapiganaji, ni mafighters hatari kubwa, mercenary wenye ambao ni walinzi wake.
聽日大。
Alright, akaambiwa vile Afina akaambiwa usijaribu kuweza kuleta ujiga, kujaribu ati kumdouble cross utauawa. Ako nao mercenaries, ako na mafighters watatu. Oh yes, I. Asante sana. Kumbe profesa na yeye wa dere wake amelipwa, akamwambia kuja nikuoneshe duka lenye na bro huwaga linauzwa vitu za kitambo na zile michoro za kitambo. Duka lenyewe kuja nikuoneshe liko wapi, na ni duka lake Fei. Profesa aliduda pale.
今日能夠認識你，真係萬分榮幸。請隨便參觀啦，沖壺茶嚟。白教授，飲杯茶再慢慢睇啊。呢啲係名聞中國嘅潮州功夫茶。
Profesa kuleta wakachai aliweza kumwaga kumbe akaweza kuona kikombe kiko sawa. Kadai mimi nimefurahishwa na hichi kikombe.
老闆，
Hii kikombe unaweza kuuza pesa ngapi? Ikiwa dasani, ati dasani. Kafikiria, ningedie kwa 50,000. Sasa ati amesema pesa mingi sana. Tunaweza ukauza pesa ngapi? Kadai 50,000. Oh.
越老個古
50,000 kikombe moja. Kabu utachukua zikiwa dozen.
呀，
Utachukua zikiwa dozen. Sasa ni afai anamwambia. We, sema 50,000. 50,000. Kaandikiwa shike. Kai. So hata ningesema 100,000 ungenipatia. Kabua shika. Hapa tu tena nimepata ni kikombe, hakuna kitu kingine. So duka lako ni la wana. Lakini Afai akamwambia kwamba na kueti vitu zena ambazo ni original na za maana huwaga naziweka kwangu manyumbani. So naweza nikatengeneza kapati ukuje kwangu manyumbani tupate pate, uangalie bidhaa zena ambazo zitakufurahisha pale uweze kununua.
Hapa huwaga siweki bidhaa za maana sababu ya security. So unaweza ukakaa manyumbani tupate pate. Profesa kadai ni sawa, nitakuja. Na ikawa ndivyo hivyo, pate ikakuja kuweza kuandaliwa kwake Afei. Anataka vile ambavyo atakuja kuweza kumdanganyilia huyu profesa aweze kupata zile pesa zake. Kumbe moja kati ya watu wenye na ambao ni wahudumu elewa hoteli, jamaa wetu wanafanya kazi kwa hoteli. So huwa wanafanya outside catering. Hoteli lao ndio lenye na ambalo linakuja kupatia watu chakula kwa ile pate yake Afei yenye ambayo wamemwalika Profesa Parker.
我係咩？
Asante sana.
你係咩人啊？
Samo ndio huyu. Wakiona wale mamanzi akina Sumei na vile vile Ajan na jamaa wetu Ko. Sasa wanafanya kazi pamoja kwa lile hoteli lake Four Eyes.
誒，
Alright. Sasa wao wenyewe ndio wanasafu wageni hapa, kanywaji, msosi, kila kitu. Kila kitu wanasafu upande wa pili.
唔係。
Mimi nataka mzinga. Kitu mzito naweza nikakunywa. Hata mzinga ni nini? We, mzinga ni pombe kama hii. Unauliza mzinga ni nini na mzinga ni pombe kama hii.
我就知
Okay, unajua mimi si mchaguo. Kaambiwa sasa wewe ni mchaguo, ujue maneno ya kuweza kusafu watu. Sio kujifanya mchaguo hapa. Ni kimudu. Unajifanya mchaguo sana. Kama pia ni venye sijui alikulisha nguruwe.
嗰隻啊嘛。
Alikulisha nguruwe. Alright.
鄉下。
Ikawa ndivyo hivyo basi, party inaendelea kunoga na kubamba vilivyo. Kumbe wakati wa party, ndugu brother mpenzi mtazamaji, profesa ndio huyu. Na profesa anakuwa na historia mbaya kuhusu mapenzi. Kuna manzi mwenye ambaye alikuwa anapenda sana, lakini yule manzi hakuwahi mupenda. Kuangalia upande wa pili, akaona Ajan anakaa exactly kama yule manzi mwenye ambaye profesa alikuwa anapenda. Akaanza kukumbuka uria mwendwa. Akaanza kukumbuka. Akakumbuka walianzana wakiwa watoto wadogo na kale kasichana. Anatajulikana kama vile Ajali kama Uga Fashion. Lakini wakati na baba alikuwa anakabia na kupenda, penda mimi sitaki kupendwa. Profesa anakumbuka, akawa mtu mkubwa. Akaamua sasa ataenda kukuta Muga Fashion amwambie anampenda kama sukari. Anaanzia story, anakumbuka story tangu akiwa mtoto mdogo, akakuta Muga Fashion, ni anje mrembo. Hata hizi. Shika, nakupenda kama sukari. Sitaki kupendwa, sitaki kupendwa. Kuja nakupenda kama sukari. Mimi sitaki kupendwa. Nakwambia kweli sisiri. Kwenda huko nani anaweza akapenda kibutu kama wewe? Tafadhali, nakupenda kama sukari. Nakwambia kweli sisiri. Nakupenda huko. Nikwambia mimi sikupendi. Leta hii maua. Mark Mende. Nani anakwambia mimi naweza taka kupendwa na mtu kama wewe? Profesa akaishi kuteswa na kale kamanzi. Imagine hadi saa hii analia. We, Profesa niki? Ni wendo na ni ma ni wendo. Kwa basi nilikuwa nakapenda sana. Na ule anakaa kama yeye, na hapa ya kwamba lazima nitafanya revenge ya mwenye ambaye ameishi kunitesa na hajawahi nipenda. Nimeona mwenye ambaye wanakaa exactly wanafanana. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba na kwetu tutapendana, tunaruka juu, tunaburuka juu, tunapendana oye. Sasa profesa ana imagine, lakini akadai namna gani? Mwenye na ambaye nilikuwa napenda lazima nitafanya revenge. Alikuwa anampenda sana yule mazi na ameona sasa Ajan wanafanana. Akaanza kuimagine ati yule manzi sasa atamuona akuje kumpenda. Juu yeye ni profesa. Lakini wakati na ambapo yule manzi atakuja kumpenda, jamaa na yeye atakuja kufanya revenge. Venye tu alikuwa anafanyiwa. Oh, uranyenda to ni daga ile tu ido. Unanipata juu nilipata tu. Kwenda huko. Kajua bas. Unaona kale? Nataka kale kasichana. Unaona kale kasichana? Nataka kale kasichana. Hale ndio nataka. Kanaka exactly kama mpenzi wangu. Juu Afei na yeye ni gaidi, akadai nitaorganize. Bora na wewe uweze kununua bidhaa zangu. Akatafuta kafuaka na miguu kwa ukai. Kujeni. Kujeni. Mnaona kale kasichana kako pale kako na red. Hako kasichana nakataka. Mdos, tutakuletea. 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 Wewe unaitwa pale. Haya, akakuja pale kwake profesa. Anianjis.
換入
Kwa majina naitwa Profesa.
Profesa, si ndio? Alafu sichukue glass yenye nimeangusha. Elewa profesa ako na haja na revenge. Na huyu sio ule manzi wake, atijua anafanana na ameishi kutamani kutafutana na ule manzi afanye revenge. Akakanyaga nguo. Manzi kwenda kuamuka, nguo ikararuka. He. He. Sasa profesa anajienjoy ati anafanya revenge. He, he, he. Sister ni nini? Huyo mzee ako na madharau sana. Kwa nini ananifanyia hivi? Kumbe Samona ye alienda akatei. Rauga atiriri, mimi nasema pombe ni ile ile. Na hii pombe nimekunywa, my brother. Hii pombe sijai kunywa kitu kama hii. Mimi nakunywaga na Mugithi na sijai sikia Mugithi uki kapo acha ujinga unasema Mugithi na unaona venye na ambavyo hawa mamazi wetu wanafanyiwa. Nake. Haya, hii nayo, hii ni chelo, hii ni chelo, eh? Hii ni chelo, eh? Hii ni chelo, si ndio? Wacha nichungulie tena chelo atuko na. Kwenda huko unakuja kuniambia. Kwa nini ananigonga? Ananigonga. We, amefanyiwa madharau na wale wazee. Amefanyiwa madharau na wale wazee. Wale oh, goja. Goja Bruce Lee aende. Haya, Kafuaka ndio hawa. Kwenda kumuudhi manzi kabisa kwa sababu wamelipua mufanya vile. Wakaambiwa Kafuaka mbegu yako mliharibu hoteli yangu ya andiko yangu, si ndio? Nyinyi mliharibu gari yako, si ndio? Mliharibu gari yako. Haya. Chakula hiyo ni chakula. Si chakula, inaitwa kung fu karate. Okay, Kafuaka na miguongo. Mliharibu gari lake ko. Mahure biũ, tandika o kabisa waliharibu gari langu. We, hapa kuna fujo. Samo akaandalia Kafuaka na miguongo. Ikasemekana sasa kutumwa magaidi wengine, magaidi wake afei kwa sababu Kafuaka na miguongo wametandikwa. Ke! Wala inaitwa snake style. Twende.
呢條係飯
Inaitwa snake style. Nyite nyoka. Hapana, shika nyoka.
喂
Nyoka, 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 nyoka. Wo, nyoka. Yes, aya. Kwena kage na bado ni mrefi. Oh, fire. Yes, hekage. Kuna kengine. Nani huyo anachokoza manzi kwa jina la Ajan? Hekage. Ke, ndile ndahũrwo niĩ.
豆寶啊！
Ah, Kafuaka kanadai hajaitandikwa. Wakati wa huo kukaletwa magaidi wengi. Unajua mimi ni mlevi. Sitaki vita. Sitaki vita. Mimi ni mlevi. Debole, nimepigana juu ya kulewa lakini ukai vita naulizaga itatoka wapi? Akaanza sasa Samo. Na uwaga anajifanya Bruce Lee. Bas, bebe ni Bruce Lee. Na hiyo ni round 1. Tukuingilia round 2. Okawawe, unakataa kuingia kwa maji kwa nini? Na mimi nakutupa kwa maji na hutaki kuingia kwa maji. Aya, twende. Oka. Yes, Samo. Bethabe. Oga nani? Oka. Lakini sasa ile wa profesa anakuwa na masinales watatu. Musura utimu Chinese na mzungu. Ng'ombe hii. Ng'ombe hii. Ndingiũkĩra. Ha. Huyu naye alijifanya ati mutaihuka, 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 mutaihuka. Oi. Acha ujinga. Mutirigua. Amusiki. Nyiterera, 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 huyu anatandikwa aka. Hoi, nyiterera, nyiterera. Wewe usitime mtu, kama ni kutime una time vizuri, sawa? Kama ni kutime una time vizuri. Sasa aliwapepeta wote, ikabaki ni wale mercenaries watatu. Samo asiwe na habari sasa, hawa ni wale wa beard, maskini wa Mungu. Twende. Oka. Nero anafikiria ni kama wale wengine wamepepeta. Chunga sana Samo. Musura uti, oh, oh, naitwa Musura uti, eh, eh. Kijana aliundwa vita. Twende.
你冇食，空手
Pokea. Twende. Na mzungu hajaingia, ukarita lyako ndiko shamete. Tupwa ndani ya maji. Na profesa akadai sasa tutafanya biashara na wewe Mr. Afai. Mbona tu ujue venye na ambavyo huyo manzi ataletwa kwangu. Biashara tutafanya. Na nitanunua vitu zako zote hata kana kwamba ni fake.
Huyo manzi aletwa kwangu, manzi kwa jina la Jan aletwe kwangu, na akiletwa kwangu nitafanya exactly venye ambavyo unataka. Hako kamanzi kaletwa kwangu. Afai akasema ni sawa. Afai akasema ni sawa, ukifanya hivyo nitanunua michoro zako zote na kila kitu chako chote, kila kitu nitanunua. Ikasemekana sasa uweze kujua venye ambavyo yule manzi ataweza kuja kupatwa na aweza kupelekwa kwake Profesa Afai. Wenzetu na wao sasa ni kana kwamba ni shida. Popote wanaenda shida. Popote wanaenda shida. Rĩu ule tukaumĩrĩra kũ? Afarai. Eh? Mimi na wewe tutatokelezea wapi? Juu kila mahali tunaenda kunaharibika. Lakini Samuel kuja kudai sasa kuna lingine ni moja kwa moja yeye mwenyewe ataweza kuelekea upande wa pili manyumbani. Atarudi kwa babake, heri wakaishi na nguruwe. Wakati na ambapo walikuwa wanaishi na nguruwe hakukuwa na Kai, hiyo utamu yote. Tikoli musi wewe umeweka sukari mingi. Huo utamu yote.
係，太子哥係啊，今日休息，咪出嚟飲杯茶啦。
飲茶。哦，
係咧，你點啊？
有咩關照啊？
咁樣啊，有嘅。嗱，聽日有一部戲叫做《死亡約會》，揾幾個龍虎武師同嗰個假李小龍打嘅，你撈唔撈啊？
武師啊，要打要打嘅喎。
嗯，嗯，
嗯，我唔撈啊。我撈。
Aya, kumbe kuliweza kukuingilia hapa broker. Broker kadai ya kwamba na kueti kuna watu wenye nabao wana act filamu. Na kunahitajika mtu mwenye ambaye anaweza kaact kama Bruce Lee. Unaona?
又唔
Wakati jamaa wetu alisikia vile kadai, hey, mimi naweza nikaact kama Bruce Lee. Nikaambiwa sasa Bruce Lee mwenye ambaye tuna act na yeye ako area na anakaa kama Bruce Lee. Hebu nikuulize. Mwenye ana act kama Bruce Lee anakaa kama Bruce Lee. Si ndio? Yeye ndiye anakaa kama Bruce Lee na yeye ni mnonzro. Wakati huo huo mwenye ana act kama Bruce Lee akakuingilia. Elewa sasa hapa ni filamu wana act. Lakini mwenye ambaye ana act kama Bruce Lee inaonekana hawezani. Akakuingilia. Anaakaliwa vizuri sana. Ndio Bruce Lee. Watu wanampenda. Ule ndio Bruce Lee. Tutie kumurota wewe, ule ni celeb. Ule ni celeb. Ana act kama Bruce Lee. Haya, ikasemekana sasa wakuje kufanya practice ndio wakati huo huo watu wa kamera wakuje ndio waweze kushoot movie. Jamaa mwenye nabaya na act kama Bruce Lee akuje. Ala. Haya, wakaanza kufanya urako. Na Bruce Lee hajaingia. Wewe manono. Kuja hata wewe umesema unataka kujoin. Nigoge kichwa nikuoneshe. Mtu anakiga anawekelea doti ya tubu. Mimi ndio trainer wa Bruce Lee, sawa? Sasa lazima mfanye hivyo ndio Bruce Lee akiingia mpepetane naye. Kasemekana sasa Bruce Lee aingie. Sini ya kwanza ikuje kuaktiwa, yani kushutiwa. Twende. Bruce Lee. Wewe.
你做
Cut, cut, cut. Unapigana namna gani kama uwezani? Si ni huyu anapigana kama ana nguvu. Haya, haya, haya. Unaongelesha Bruce Lee hivyo? We, usiongeleshe Bruce Lee hivyo. Kumbe sasa wakati na ambapo Samuel aliongea vile, Bruce Lee alimtime akamgonga cha ukweli. Naelewa ni acting. Samuel akajua kale kiama, si ni acting na unanigonga cha ukweli, wewe unanigonga cha ukweli. Kama hujui vita hujui. Mimi ni Bruce Lee, unasikiaje? Inaitagwa dondi. Kijana, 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 kama huwezi kuact kwenda nyumbani, unasikia? Samu akajua newe unachigaba tu wewe ni Bruce Lee, ngoja. Unachigaba wewe ni Bruce Lee, sasa mimi ndio nita-act nikiwa Bruce Lee. Naelewa ilikuwa acting, sasa Samu akakuja kuharibu kila kitu. Umenigonga cha ukweli, so ni cha ukweli. Kajamaa kaliwekelewa moja kakaanguka. We, niokotwe.
唔好事。
Bruce Lee sasa original, acha nikuoneshe. Kuja. Umenionyesha ni kuogana cha ukweli. Haya wazee, ngojeni muone. Ati sasa ni Bruce Lee na Bruce Lee. Tuone ni Bruce Lee mgani wa ukweli. Twende na kajamaa kajui vita kama Samu. Kai kai. Wazee niokotwe tena. Ama nijiokote. We, ngoja tuone, ngoja tuone. Tumekuwa tukidanganyiliwa na huyu jamaa ati anaweza akaact kama Bruce Lee. Kumbe kuna Bruce Lee original. Aha. Katambe katambe. Bruce Lee kuja. Si wewe unajigamba sana hapa ati wewe ni Bruce Lee. Twende twendete. Wayakai. Oh, niokotwe. Oh, ni yako juraga wazee. Huyu ataniua.
Huyu ataniua. Aha. Waya! Bado dogegede kwenda. Kwenda huko. Kuna mwingine? Mimi ndio Bruce Lee. Unawezaje act kama Bruce Lee na uwezi ukaact kama yeye Mark Mende?
如果你
Mimi ndio Bruce Lee. Umenionyesha ati jioni na mimi ndio Bruce Lee. Kwenda kutoka sasa wakakuingilia wenzake Bruce Lee wa uongo. Ndũngĩota mũnene witũ ũguo we, no coke ũinũke ũguo, lazima tukutakatike. Kucheni. Hii ndio naulizaga kwanza watu wengi. Naulizaga watu wengi. Yes, wakamu wakiwa wengi. Sitakagi kamoja kamoja, natakaga twigi. Wewe wewe, kuka kuka kucha. Kunasikia uzito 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 wa zae. Nataka twigi. Naelewa sasa ilikuwa acting ikageuka kuwa ni vita, na jamaa wetu alikuwa ameitiwa kazi. Sasa hapa hawezi akapatiwa kazi. Hapa hawezi akapatiwa kazi. Ameharibu kila kitu. Ukole wao ule. Kaa vizuri. Wewe sijakugonga, ngoja nikugonge. Toa mikono, toa mikono. Ngokunyange njoke, ngokunye, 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 ngokunye. Ngurekerie, ngurekerie, sunguka nani? Okotweni. Wewe wewe ni mimi, ni mimi. Sasa umeharibu kila kitu na mimi ni broker, huwezi ukapata kazi huku. Toka kwenda mbali kabisa. Akafukuzwa. Na alikuwa amepatiwa kazi. Upande wa pili, Sumei wakiwa na sister yake kwa jina Ajan ndio hako hoteli. Na Kafuaka na Miguongo, Kafuaka na Miguongo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, wamelipwa ili waweze kumteka nyara yule manzi, waweze kumpelekea Professor Park. Haya, Elewa naye anko aliweza kurudisha ka hoteli sasa akiwa Kimansuru. Kafuaka akakuja akamwambia namna gani? Kwani hauna watu wa kazi? Kata ndio eti nilikuwa na wakazi walienda, wadhile, walienda wote, lakini nitatafuta mtu mwingine. Okay, nimekuwa nikiitisha supu pale na sisikii mtu ananiletea. Na sasa Mazi ameitisha supu. Mazi kwa jina Ajan wakiwa na sister yake wameitisha supu. Kavua kakaanza kudanganyia niko, na unapika vizuri, hii chakula uko vizuri sana. Mimi nataka supu mbili. Ah, usijisumbue, wacha nijiekee. Okay, jiekee kijana yangu, jiekee. Lakini Kafuaka asiwe na habari kumbe, Mudhee asiwe na habari kumbe Kafuaka anataka kuweka sumu yenye ambayo basi itafanya yule manzi alale ili wambebe kwa urahisi. Akaweka nini? Dawa ya kulala. Manzi akaletewa wakiwa na sistake. Nyinyi ndio mlikuwa mmeitia supu? Ndio. Okay, aya, kuliandikwa mtu mgeni? Eh, mimi ndio niliandikwa hapa. Kisha sasa Kafuaka waenda wajiseti na miguogo. Tiga waone, wacha uone mtu akilala. Kuna mtu atalala hapa. Okay, manze, hii supu ni tamu. Wacha uone. Talala saa hii. Hakuwa koma. Ako karibu kulala. Akaanza kunywa vijiko 10, akakunywa tu vijiko 6. Ai. Ai. Hawa nao wako na shida. Waendapo kana umana vinuzuru. Wakienda hii kazi wanafukuzwa. Wakienda ingine wanafukuzwa. Hakuna kazi ambayo basi wanakuja kupata kazi original. Turudi kwa Anko manzi. Twende tumwambie at least atupatie ile kazi ya hoteli. Heri hapo tutaweza kubehave.
望
Ai, mzee akora we muritu eh. Sijui kana tuende kwa Anko manzi. Kumbe manzi alikunywa supu akaanguka. Yaani akaangusha sahani na akarefa, akawa mrefi. Niki huyu? Haki ya Mungu. Sister ni nini? We, haki mimi sitaki maneno yenye. Haki sister, basi ni hida. Ni wakati sasa. Kwenda huko. Mimi sitaki stori zako. Kwenda huko kisiste. Neke. Nini baya? Sasa watu wakaanza kukuingilia hapa. Mimi nataka sitaki venye munasema. Akina Kafuaka wakadai huyu ni mgonjwa, anafaa kupelekwa hospitalini. Faster faster atakufia hapa huyu, mpelekeni hospitalini.
松
Anafaa kupelekwa hospitalini, najua tuko na gari, wacha tumpeleke. We, akibishwa kwa gari letu. Faster faster. Sasa akina Kafuaka wakakuja bio bio. Meia akatupwa kando. Mei akatupwa kando. Sasa hawa akina Kafuaka na Meguongo wakakunja kwa dinga lao kuweza kumweka kike kwa jina la Ajan. Na kisha wakatamburuka naye. Mei kufika oyae, atu wanampeleka hosi. Situgia wadamana pamoja, akajua sister yake ametekwa nyara. Kumbe naye wa Trufena. Rudini, rudini, hii hoteli yangu ndio inakuwaga mzuri. Mumeona venye na ambavyo hiyo hoteli ingine imeuza chakula yenye sumu.
Ile hoteli inauzaga chakula na sumu, hii yetu ndio iuzage chakula na sumu. Wewe mgoroki. Unasema tunauza chakula na sumu. Hao wengine kwa nini wajakufa? Kwenda huko unauza chakula yenye sumu. Yaani kwa anakuwa na taabu sana. Mimi akafika kadai wamemteka nyara hao vijana. Kwani unawajua? Mzee akacha wajui. Walikuwa tu ni customer amekuja hapa kama wale wengine. Akakujia supu pale ndani. Labda amemlogaloga sister yako. Wakati huo huo naye Samo wakiwa nako wakakuingilia. Aniko nituoka atimuoka hata mmekuja wakati na ambapo mnahitajika.
又係
Neke. Ama nataka twende? Hapana, sikia venye alikuwa anasema mjika. Kwanza msikize anko. Anko akamwambia kwamba na kweti hapa kulikuwa na vijana wawili wakamteka nyara Ajana, ati Ajana. Hawa watu wanakaa namna gani? Sasa Sumei akaanza kuelezea. Ni jamaa fulani ako fulani fulani, ako fulani fulani na fulani fulani, ako fulani fulani na fulani fulani, anakaa vile vile na vile vile na vile vile, anakaa unauna na unauna.
姑娘，
Ni alimwaria ti wajika gani? Kafuaka na Miguoko.
打回真，
Na ninajua wanaenda wapi. Najua wanaenda wapi. Hao ndio wamemteka nyara Ajana. Na sasa hivi ni kuelekea upande wa pili kuweza kuokolea Ajana.
兩個
We, wacha tuende tukaokolea. Huyu naye akakuja akasimamisha nini? Taxi. Akafungua mlango ndio Samo akuja ingie kiti ya nyuma. Okay, nikoje. Samo akakuja bio kakanyaga maganda ya ndizi, akafunga mlango akiwa nje. Hawa wakadhani ako ndani. Alikanyaga maganda ya ndizi, akaslide akafunga mlango akiwa nje. Hawa wakadhani ako ndani, wakaenda. Sasa Samo ni kufuata bio. We, harakisha. Sasa ko anadhani ya kwamba nakweti Samo ako ndani ya diga. Samo kufika hapa, we huyu anaona kama bado ako ndani.
呢個係咩？
Sababu badala afungue mlango aingie, ako nje na dirisha imefunguliwa. Sasa ko anaona ya kwamba na kweti Samo ni kana kwamba ako ndani. Twende twende sasa. Jamani kuweza kufuata dinga, imagine. Ko anadhani Samo ako ndani. Samo naye ni kufuata dinga, akaona kuna kabaiki hapa. Fasta fasta nyakua kale kabaiki ati at least aweza kufuata kale kadinga. Manze manze bio bio.
快啲啊，司機！
Kwa highway shasha. Naye ko anaambia kaderewe, kwani hii dinga inaga speedometer? Kanyaga kitu iweze kufika 180. Twende twendete. Samo upande wa pili na kabaiki fasta fasta.
嚟噶，司機啊！
Ndo harakishe.
哇！
Nerwa ko hajajua kana kwamba Samo hayuko ndani ya dinga. Samo naye ni kufuata dinga.
快啲啦！
Anataka kuweza ku make sure kwamba nakuti amedunda ndani ya dinga waweza kuandamana pamoja na kijana kwa jina la Ko waende wakamuokolea kike kwa jina la Ajana. Mbele yake. Oh, maskini wa Mungu lose control upande wa pili. Oh, ya, manono. Mautete jipate upande wa pili chini, lakini neno hapa kuna muda wa kuweza kupoteza, na kwa hivyo kuamuka mbio bado. Kuamuka mbio bado. Magaidi nao ndio hawa. Profesa anadai kaitara kinya. Eh? Kwa nini huyo manzi afiki? Afei anadai ngoja atafika tu. Vijana wangu lazima watamleta. Kuwa mpole profesa. Wapatie dakika 10 watakuwa hapa. Ai, profesa anaona hapana. Hai, matukio ikalile muno we. Huyo manzi nataka aletwe hapa haraka haraka. Nataka huyo manzi aletwe hapa haraka haraka. Wakati huo huo, Kafuaka na Miguoko wakakuingilia wakiwa wamembamba yule manzi kwa jina Ajana. Oh yes. Oh yes. Wakakuingilia wakiwa wamembamba yule manzi kwa jina Ajana. Naelewa amepatiwa dawa. Amerogarogwa. Sasa hajielewi. Akaletwa. Profesa akaambiwa, si umeona? Tulikwambia tu tutaleta. Tulikwambia butu tutaleta na ndio huyu. Moto tutaleta na ndio huyu. Moto tumeleta na ndio huyu. Ikasemekana sasa kawekwa kwa kiti. Wewe ikalie hivi. Aketi, aketi. Aketi. Haka leo hii lazima nikasikize. Katakuwa sikiza code. No nginya ndigathikĩrĩrie. Profesa anataka kumfanyia mambo baya manzi. Na juu manzi hajielewi. Anataka kuteka advantage. Si unaona? Unaweza ukafanya venye unataka. Bora mimi nisaidie check. Haina shida.
落
Fanya venye unataka. Ikasemekana sasa kaongezwe dawa ingine, mtazamaji, ya kulala kabisa. Haya, Miguongo akaweka dawa kwa handkerchief. Akuje kuongeza manzi dawa ingine ili afanyiwe mbaya. Profesa akadai hapana, mimi ndio nitamuongeza. Niko na haja sana na huyu manzi. Leo atasikia uzito wa profesa. Ile mambo nitamfanyia hata ishi kusahau. Akachukua handkerchief yenye ambayo iko na ile dawa. Naelewa ile dawa ukipumua unalala hata wewe unalala kabisa. Nungera. Na analeta karibu na mapua yake. Profesa ni chizi. Analeta karibu na mapua yake. Nusa nusa.
Nusa kabisa. Breathe in. Anamuonesha venye ata breathe in na yeye ana breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe in. Anakaribia kabisa kwa mapua yake. Breathe in. Pia yeye anavuta ile nini dawa. Breathe in, breathe in. Nusa kitu. No, nusa kitu. Sasa alianza kuona watu 10. Eh? Nusa kitu. Nusa kitu. Kaanza kuteremuka, teremuka, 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 teremuka. Te, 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 te. Profesa, profesa, dawa imemuingia. Teremuka, teremuka. Kalala, ngai. Huyu ndio anafanyiana mambo maovu. Huyu ndio anafanyiana maovu. Wakati huu jamaa wetu ni bio bio kuweza kufuata lile dinga. Ai, kufuata lile dinga, maskini wa Mungu huyu apita ma shortcut zingine muofa muofa akaanza kuona namna gani? Ai, we. Pita shortcut nyingine. Ai, hii gari imenisumbua sana. Akapita shortcut. Kumbe sasa na wao wenzetu akina Kona yule kadere wako karibu sasa kuweza kufika upande wa pili. Samo akakuja ndio hiyo dinga oi. Ah, niko nje. Dinga ikakuja ikasimama. Kwa sababu gani? Wamefika. Samo akakuja akaingia ndani ya dinga naye ko akalipa dereni wakati wa kutoka. We dume ake faster faster. Na amechoka. He, he, he. Toka. Sasa era wako hajui kana kwamba jamaa amekuja miguu. He, we sasa utapigana ukiwa umechoka hivyo. Nendako ni wapi? He, he, jamaa amechoka. Sasa kamanzi kaweza kuwekwa vizuri sasa. Juu tayari mmoja na habari alikuwa anakafanyia mababaya amelala na kahadi kashifu ameshika tu na mkono. Lehe kashifu teremusha mkono mudosi. Sasa huyu ndio anafanyiana mambo mabaya. Wakati huo huo wenzetu wakakuingilia. Na Samo amechoka venye hujawahi ona. Hawa akajua sasa kimeumana. Wakajua sasa kimeumana. Kafuaka meguogo. Kafuaka meguogo ono kando. Hekage. Nilikuwa sasa kuna wale masinals watatu. Mdosi akawekwa kando. Mdosi akawekwa kando. Haya, oka githuri we wakati na baba basi afei aliona vile we tareke njure. Niĩ bata nimesainiwe cheki yangu. Wacha nitoroke. Jamaa wetu naye kwa kamua hakuna mahali na baba mnaenda. Ngoja niwafuate. Hamwezi mkamteka nyara manzi alafu mtoroke. Samona yeye kuangalia we. Tegeni. Akaangalia akaona hawa walinitandika juzi. Twendeni kwa kauaja na hapa. Tuingire na gũkũ kujeni. Najua hapa kuna kauaja. Twende. Na hawa ndio masinales nani chuga sana Samo. Haya. Anajijaza sasa. Alright. Na akamfuata era kuwa mercenary unafaa kuwa professional. Musuda utia koinandi uyesaya kiferenge vile vile kwa mtaa. Samo akaangalia. Akaona kiferenge. Keke uragwe. Mchinese huyo atanitandika nikufe. Musura uti huyu ni muafaya. Oka. Samu akafanya hesabu, we nikipigana na hawa watatu wataniua. Hapa lazima niude plana. We, watu watatu kwa mtu mmoja, mimi tu. Si ndio? Watu watatu kwa mtu mmoja. Hiyo vita siwezi nikapigana. Hiyo harodi korwa. We, ngojeni. Kakuta Mchinese. Hawa watu ni mashetani na ukipigana kama wao utakuwa shetani. Haya. So pigana peke yako. Oh, sawa. Chinese akasikia vile. Alright. Kajiweka kando. Akakuta nani? Kiferege. Kiferege. Unawezaje kuwa wewe ni mzungu upigane na mtu mweusi? Hiyo vita itakuwa fake. Kujeni kamoja kamoja. Najua kila mtu anajiamini. Yes, kila mtu akajiseti upande wa pili. Sasa nani anaanzia? Musulauti. Oh yes, ya. Kanyanga kubwa kubwa. Ushasikia Musulauti jamaa wa Kibla. Yes, ya. Kamkamwa isi. Chuka sana samahani. Pokea. Akasikia Musulauti si kitu mzuri. Goja, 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 goja. Oh yes. Musulauti. Oh. Musulauti yako mtaa. Twende. Kuja. Musura uti na Samo. Samo na Musura uti. Twende. Yes, aya. Kuja. Pokea. Kamia goku. Yoni Musura uti anaekelewa hivyo. Ni ndingĩhũra kanda ĩno.
Wale masinalisi wengine wako kado, ni maprofessional. Alright. Samo ni mjanja le. Yes, ni kijana mjanja. Twende. Pokea, pokea. Hey! Aliwekewa. Akajua hiki kibutu kitaniua. Twende. Aya. Kuja na kiko na madevu kwa kifua. Akatoka na madevu za kifua. Hwe. Oka. Akajua sasa hapa hakuna muda wa kupoteza. Hata utanichokesha sana kuja Musura uti. Yes miss. Twende, twende, twende. Waze. Pokea. Waya, waya. Kisha ya mwisho. Ra. Pokea. Musura uti. Ahoro atata mwana akia bugu siwezi nikaanguka. Kagoma gome. Kiferege. You are next. Na jamaa amechoka na ameudwa vita kiasi na Musura uti. We. You are next. Enda.
四。
Gaka ni kuhura. Kiferege anadai sasa aka ni kutandika. Gaka ndiragutha igutha. Kiferenge. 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 Kamu kamu. Chunga Samo. Huyu ni kiferenge. Twende. Haush, haush, haush. Hii. Kiferenge unakuja na mioto eh? Kiferenge amekam na mioto. Twende. Kiferenge kona mioto. Hau. Ai, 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 kiferenge kotaritha. Amuka, amuka, amuka. Samo akajua wewe uko na mioto. Ngoja. Ngoja sasa nitumie style zake Bruce Lee. Twende. Oka kiferenge. Twende. We ndario. Bado. Kamu. Kamu. Dute shati. Ngoja uone kifua isi. Hii ndio inazuia sasa hivi niweze kukutandika. Alafu tegea tegea tu. Niweke hii bidhaa ya mapua, nimeona utafanya niweze kuwa kibogoyo. Okay, hiyo ikitoka utajua. Stunya, stunya, stunya. Yes, ya. Kifelenge, kifelenge. Na mzuri utia kurutikado tayari yeye amegona. Twende. Samo, kiferenge. Yes, ya. Katabe. Wewe. Pokea. Samo akaona yeye ukiwa umetoa shati kwani wewe ni mnozuru. Ngoja ke. Acha niamke ongeza wengine. Hey, kaego jora giki. Kwani kitaniua Samo ameanza kulewa, ngoja. Nataka kulewa. Kiferenge akaanza kurukaruka. Oka, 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 oka. Haya, mchainisi ako pale. Samo akaangalia akaangalia kiferenge akaona namna gani? Hiki ile. Hiki kiraihu kinarukaruka, kinatumia style ya Bruce Lee. Oh, Samo akajua kumbe hata Bruce Lee huwa anatumia ile style. Ngoja kwanza hata mimi nianze kuingiza. Oh, kamu. Unaluka tu, unabanjuka tu, luka juu, banjuka tu, ruka juu. Sasa kamu. Wende! Waya, teke moja ya Samo ni kilo 300. Twende sasa. Kama ni ka style kake Bruce Lee unatumia. Miss Kiferenge. Kiferenge. Twende twendete. Kiferenge twende twendete. Asante sana. Yes, kisha pokea boy kiferenge. Ai. Niokotwe. Amuka. Ha? Mchinese akaona kiferenge otwarirwo. Niokotwe. Oh, kam kam. Twende. Miss kucha kiferenge. Ha? Twende. Twende. Wakaye woi. Niokotwe. Niokotwe. Amuka. Kiferenge kamu. Acha basi nijiokote juu hakuna wa kuniokota. Acha nijiokote. Kajiokota. Kafanya makosa. Umeamuka hii. Umefanya makosa. Na sikuoni vizuri manze. Manze, manze, manze. Ah! Kiferenge. Oh, bidhaa ya mdomo toka. Kisha kiferenge. Kaa hapo uweze kukaa karibu na makotoni. Funika funikwa na hizo carton size. Kiferenge aliona Hata kama ni vita acha kwanza ikae kae. Acha ikae.
Kuangalia tena jamaa yetu akaona heki gigitigaru. Mwana Chinese huyu anajua kung fu. Na Samu amechoka. Guy. Hivi vita hatuwezi kutukategea kidogo nipumzike. Ngoja kidogo. He. Ndoge teto doranyo na babara. Wewe ni Mchinese kama mimi. Ha. Hi. Sema kuchoka. Huwezi ukategea kidogo nipumzike manzi. Eh?
功夫我都識。
Ndio mwana kung fu. Okay, tupigane basi. Kama ni kung fu tupigane. Wote wawili ni wana Chinese. Kwa hivyo kung fu wanaielewa vizuri tena zaidi. Oka, twende. Wote wawili wanakaelewa. Aha. Twende masinare. Walala. Ah ah. Chunga Samo. Huyu ni masinare wake Professor Parker. Yes. Miss. Aha.
哎呦！
Ah, ah. Hey, Gaidi aliweza kuona huyu jamaa ananiingia. Kumbe sasa hivi akaweza kupata silaha. Twende Samahong, chunga, he. Umepata silaha eh? Rrrr. Chunga sana gaidi akiwa na silaha na venye ambavyo ni mnuzuru huyu. Twende. Samo. Walala. Ai! Ah, Samo aliona hiki kitaniua bana. We. Ukiwa na hiyo silaha umekuwa kitu baya. Aha. Leta silaha. Samo anajaribu sasa kutoa nini? Ile silaha. Kumbe sasa alifanya makosa, akatoa katoni moja ilikuwa na nini? Na ring za chuma. Samo akazimbamba sasa. Unasema uko na silaha, ngoja nikuoneshe. Sasa silaha ya Samo venye uwaga inafanya janta. Kuja. Drrrr. Samo akiwa na hii ni kitu baya haya. Kamutu ungehurwa mugara. Kwani muti inaweza ikatandikwa na mugara? Bado sema ni mugara, sema ni mugara, sema ni mugara, hii itakuja kusikia uzito wake. Drrrr. Akasugushwa, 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 yaani anaangalia venye inaenda. Suba, suba, suba. Oh, hajaiona hivi. Wa wa. Bado anasugua wewe. Kamu, kamu, kamu. Kamu, kamu sasa. Yes, unasema uko na silaha ile mufa hiyo ni muti kamu. Okay. Ngoja. Twende. Walala. Yes. Nataka hii silaha yako na nini? Wo. Oka. Na utanipatia hii silaha yako. Hii mtu unalinga nayo. Yes. Nataka unipatie. Hapana. Rrrr. Lete yangu. Nataka hata yako. Rrrr. Ehe. Wala.
哎呀！
Yeah.
喂！
Gaidi anasema haya.
哎！
Ai. Ai. Mtu utanipatia nani? Ai.
喂！
Ai. Anawekelewa anasema ai.
哎呀！
Ai.
啊！
Nataka hii mti bana. Yes.
哎！
Ai. Ai, sasa akanyang'anywa mti. Kuja sasa. Wa. Na situmii mti. Hiyo situmiagi. Okamu wanake. Kamu. Kamu. Rrrr. Chunga sana sasa gaidi.
哎！
Samo. Ako na ile silaha muofa muofa ya. Ai.
對！哎！
Ai.
Ai! Oh. Gaidi. Hapa labda utoroke kai. Hapa labda utoroke. Rrrr, tumiwa sasa hivi ile mokara, lakini akaanza kuona hii ni kukanyaga, lakini inarudi. Haya. Inatupwa inarudi kwake Samo. Kisha ikatupwa juu kumwekelea moja. Rrrr, oka. Amuka. Hey, mtu. Amuka. Vita achana nayo. Najua wewe ni mwana Chinese, mimi sina ugomvi na wewe. Najua ulikuwa kazi. Umawira. Ulikuwa kazi. Leta mkono. Sina ugomvi na wewe. Nyinyi ni mercenaries wa kulipwa. Lakini siku ingine usiwahi fanya hivyo. Thank you Favarai. Siku ingine usiwahi fanya hivyo. Lakini gaidi ni gaidi tu. Samu amemsamehea na ameona huyu ni mwana Chinese akaamua kuenda. Lakini sasa ndio limo. Guy. Na kusaidia unaleta ujinga. Mark Mende. Guy, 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 guy. Huyu akafanywa vile. Baadaye era wako aliweza kuita wanapolisi na watu kama vile akina Professor Park Afei wakakamatwa na kuweza kuwekwa ndani. Hali kadhalika basi kike kwa jina Ajan akapelekwa upande wa pili hospitalini kuweza kutibiwa na kuweza kutolewa zile madawa zile ambazo alikuwa amewekwa. Profesa Park akiwekwa ndani, vile vile Afei kuwekwa ndani na wale akina Kafuaka Miguongo na watu kama vile akina Masuda Utu Keferenge na yule mwana Chinese wote wakaweza kuwekwa ndani.
鄉下
Huku naye chama wetu akadai ya kwamba na kweti moja kwa moja ataweza kurudi upande wa pili dadi na kurejea hadi kwa ushago. Place namba ukubwa atakuwa akiweza kulisha wale nguruwe wakiwa na babake, kwa sababu hapa mambo na maisha na Hong Kong, yes, imemkalia vilivyo.
啊呀啊，香我話。
Jaribu kupata kazi yoyote lito inauma na vinozoro tena zaidi. Ikawaje amekuja kufanya janta ya ziada. Upande wa pili aliweza kuona kuna kajamaa upande wa pili karibu na bahari na nikanakoba kanataka kuweza kujua, na kumbe kale kajamaa huwaga kanauma vako pale. Rrr, kanajifanya kameanguka, lakini hapa kuna step nyingine kanasimama pale. Samo akakuja karuka, na kumbe tule tumutu tuko hapa tu. Cheki, tunajifanya tumeruka na tuko hapo tu. Samu akaingia ndani ya maji kutafuta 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 kutafuta, lakini hakupata. Ile meli yenye naboni kwa nafaa kuweza kusafiria ikawa ndivyo hivyo, imetoka inade. Kabaki wa sasa hivi Samo bado atabaki upande wa pili Hong Kong. Akibaki upande wa pili Hong Kong wa sasa hivi akiwa amefanya kazi ya ziada, nami nikicheki naona picha retu Enter the Fat Dragon mwisho mwisho. Akobeshi nyuma ya Michael wako Jack U DJ Jack. Asanteni sana kwa kuipenda na kuifurahia Enter the Fat Dragon. Hadi hapo kesho gidhaa na wakati, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tupatane ndani ya Jambo TV Githima Kiaugi. DJ Jack U, asanteni sana watazamaji.
If you want to take him, you'll have to go through me first.
Wanaume msisubiri.